Wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga dawa za kulevya na usafirishaji haramu, Godfrey Ochola kwa upande mwingine anaadhimisha mwaka wake wa 5 akiwa mraibu aliyepona. Godi, kama rafiki zake wanavyomuita, alipambana na ulevi kwa muda wa miaka 23 kabla ya kuipa chupa busu la kwaheri. Huko Ukusa anasimulia hadithi yake.
Nilikutana na Godi kwa mara ya kwanza mwaka wa 2018 katika kibanda kilichomilikiwa na rafiki yangu kwenye vichochoro vya jiji la Kisumu. Alikuwa anatimiza mwaka wake wa 23 akiwa mnywaji pombe haramu, tabia ambayo ilimfanya Godi kupoteza hadhi yake kama baba, mume na mfanyakazi. Hakuweza kuendelea na kazi na alitegemea sana zawadi kutoka kwa marafiki ili kuendeleza maisha yake mapotovu. Akaitwa Omba Omba. Siku hii nilikuja kujua kwamba siku ya harusi yake Godi alitoka kanisani kisirisiri na kunyakua kinywaji haraka kabla ya kuungana na bibi harusi kufungua pingu. Maisha yake yakawa ya mtafaruku bila maana sawa na ganda tupu la yai. Makazi ya kumudu na familia yake kilikuwa ni kibanda hiki kilichokuwa ndani ya vitongoji duni vya Nyalenda. Lakini alasiri moja mnamo mwaka wa 2019, Godfrey Ochola akiwa amevalia champali nyekundu na amelewa chakari, kwa hiari aliingia moja kwa moja katika afisi ya Nakada mjini Kisumu na kudai apelekwe kwenye kituo cha kurekebisha tabia.
So I spent my 3 months in rehab. Later on, I was discharged. After discharge, I told my wife, the first place for us to visit is the church.
After finishing 2 months, I was called to go and see him. When I went there, I saw him. I was happy because he has changed. You know, my husband used to be thin and he used to walk and shagging her trouser like this. He was very thin. He used to have only 2 trousers.
Mko kwa group yako mnatembea, then kidogo unapita hivi unapata mtu amelala kwa mtaro. Ukimwangalia hivi watoto wanaanza kuambia yule ni babako. Sasa inafika mahali unaanza kukana, "Ah, hapana, sio babangu," unaona? Lakini wewe ndani utakuwa na feel, nasema babangu amelala pale, mbona? Unaona?
Godi anasema kwamba
I'm not going to enjoy my sobriety alone. I say that this sobriety, I have to also enjoy it with people and families that are suffering.
Ouko Kusa, NTV.
Our mind is